Mimi naitwa Captain Ibrahim Mbio Bendera. Ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Chama cha Mawakili Tanganyika. Leo tumezungumza na mawakili watarajiwa wapya, na madhumuni ya mazungumzo yangu kwao ni mambo ya maadili na adabu. Tumewaelekeza kwamba kama wakili anatakiwa atimize maadili na adabu kwenye sehemu zifuatazo. Kwanza, kwenye mahakama. Pili, kwa jamii. Tatu, kwa wateja. Nne, kwa mawakili wenzao. Kwa hiyo tumezungumza mengi kwamba wasitegemee tabia zao barabarani zikiwa mbaya basi waweze kuwa mawakili wazuri kwa sababu wana behave wakiwa mahakamani. Hapana. Tabia zao zinachunguzwa wakiwa mahakamani na wakiwa nje kwenye jamii. Tumetoa mifano mingi wakati tunawazungumza nao. Mmojawapo ni kwamba kuna mawakili ambao wanapokea pesa za wateja wao hawaziwakilishi kwao. Hao wanakuwa wamekula pesa za wateja. Na sasa hivi kutokana na kanuni mpya za maadili, wakiletwa kwetu wakipatikana na kosa hilo, wanaweza wakachukuliwa hatua ambazo zitawaathiri ufanyaji wao kazi kama mawakili. Wakifika kwenye kamati ya mawakili ya Advocates Committee, wanaweza pia kunyang'anywa leseni zao. Kwa hiyo tumewafahamisha kwamba ni vizuri wateja wanapokuja maofisini kwao wapatane nao, wakubaliane hela wanayolipwa, watoe risiti, watoe invoice na wahudhurie mahakamani, na ikiwashinda kitu wawaambie wateja wao, wawe na mawasiliano mazuri, kwa sababu malalamiko mengi yanakuja mbele ya baraza, mengi yanakuwa yametokana na kutokuwa na mawasiliano mazuri kati ya wakili na mteja wake. Kwa hiyo tumewashauri mawakili hawa watarajiwa kwamba wawe na mahusiano mazuri na wateja wao, na kama kazi haiwezi aongee na mawakili wenzake ambao wana uzoefu katika fani ile waweze kumsaidia. Wito wangu ni kwamba unapokuwa wakili mwenye adabu na maadili mema, ndio kazi yako inapozidi kuwa nzuri zaidi, watu wengi wanakupenda. Unapokuwa wewe kazi yako ni kuwadhulumu watu, haichukui muda mrefu jamii inakuzira. Yaani watu wanakuwa hawaji kwako, hupati kazi. Kwa maana hiyo ni vizuri ukatekeleza majukumu yako kwa kufuata kanuni za maadili na kanuni za adabu.
Yes, naitwa Nguse Erasto, mimi ni wakili na ni mmoja wa wanakamati ya Continuous Legal Education hapa katika chama chetu cha mawakili. Tuko hapa leo kwenye jengo letu la Wakili House. Tuna semina za wanafunzi waliofuzu mafunzo ya sheria Law School. Kwa hiyo kuna semina ya maandalizi ya uapisho siku ya Jumatatu wiki ijayo. Kwa hiyo leo tulikuwa na semina ya ulazima, tunaita compulsory training on continuous legal education kwa newly admitted advocates. Sasa tulikuwa tunapeana ABCs, that what to do when you are an advocate, what not to do and what to do when circumstances zinavyokuwa zinaruhusu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo zima la kuwa na semina siku ya leo, kuweza kuwapatia uwezo au knowledge ya mawakili wapya ambao wanaapishwa siku ya Jumatatu wanapoenda kufanya kazi zao kama mawakili wapya, wajue nini kinaruhusiwa, nini hakiruhusiwi, na sheria ipi inataka nini na kwa lengo gani. Hiyo ndio ilikuwa lengo haswa la siku ya semina za siku ya leo.
Naitwa Doris Kafuku, ni wakili mtarajiwa ambaye natarajia kuapishwa siku ya tarehe 21, yaani siku ya Jumatatu. Leo niko hapa rasmi kwa ajili ya mafunzo, semina ya mafunzo mbalimbali ambayo yanahusisha mawakili na ni taaluma ambayo tunapewa mwanzoni kabla ya kuapishwa.
Ukweli nimenufaika na mambo mengi, lakini kitu kimoja ambacho sana sana nimekuwa interested nacho, nimegundua kwamba kumbe mawakili tumezungukwa na maadili, yaani kwamba maadili yanagusa moja kwa moja hata maisha yetu ambayo ni private, yani private life yetu inatakiwa iwe na maadili. Kwa kweli ni kitu kipya ambacho nimejifunza na nimetambua kwamba ni kwa namna gani ambapo natakiwa kuishi. Pamoja na hayo, yapo mambo mengi, kwa mfano masuala ya kuchaji wateja, lakini pia namna ya kuishi na mawakili wengine ambao ni masinia na mawakili ambao, yani I mean mawakili ambao wametutangulia, lakini vile vile uhusiano wa mawakili na mahakama. Kwa kweli ni kitu ambacho nimejifunza. Nilikuwa nadhani mwanzoni kwamba kuna utofauti kati ya serikali na mawakili private, lakini kuna kitu kipya ambacho nimejifunza katika semina hii.
Kwa majina naitwa Arnold Wilson, ni kati ya mawakili wanaosubiria kuapishwa siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 12 2020 katika viwanja vya Karimjee. Siku ya leo tupo hapa TLS House kwa ajili ya mafunzo kabla ya siku ya kuapishwa. Tangia tumefika hapa siku ya tarehe 18 tumeweza kujifunza mambo mbalimbali. Kwa siku ya kwanza tumeweza kujifunza juu ya mifumo inayotumika mahakamani na utaratibu wa kuweza kupractice. Lakini leo tumeweza kujifunza pia mifumo mbalimbali ambayo inatumika katika Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Lakini pia tumeweza kufahamu jinsi ya kuweza kuifanya kazi ya sheria kwa kufuata maadili na pia kuweza kuchaji kulingana na sheria inavyotuelekeza. Lakini kitu cha msingi ambacho tumejifunza, kitu kikubwa kabisa, ni kwamba inabidi tufanye shughuli zetu kwa mujibu wa sheria ili tuweze kufanikiwa. Tukifanya vinginevyo, basi mafanikio kwetu ni machache sana. Lakini pia hatuna budi kujilinda kama mawakili wapya dhidi ya wateja wasiokuwa waaminifu, kwa maana kuna cases mbalimbali zikiwemo za kuhujumu uchumi ambazo hazina dhamana. Kwa hiyo nitoe rai kwa mawakili wenzangu pia wapya ambao wanasubiria kuapishwa kwamba tufanye kazi hizi kwa kufuata maadili ya sheria, lakini tuweze kuwagundua wateja ambao ni waaminifu, lakini pia kuweza kufuata taratibu za kutoza gharama za kutoa huduma kama ambavyo sheria ya mawakili inatueleza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.